Na mtazamaji wa KZO TV, tupo live sasa hivi, tupo live Instagram na pia tuko hapa Buyenzi, barabara ya 6 namba 11, ambapo panapopatikana ofisi za USAMBU. Kwanza mtazamaji wa Insta Live ambao unatutizama saa hizi, ningependa ufahamu maana ya USAMBU ni nini kwa kirefu chake. Sijui nimuulize presida au
USAMBU maana yake kwa urefu inaitwa Usafi na Maendeleo Buyenzi. Maana yake kusema lipango hilo jina ni shirika la wazao wa Buyenzi wote duniani popote walipo, natifu wa Buyenzi.
Tumesikia kama USAMBU inahusisha watu tofauti, inahusisha watu wa Buyenzi ambao wanaishi hapa Burundi lakini wanapatikana katika mji wa Buyenzi, na pia inahusisha wazao wa Buyenzi ambao wanapatikana kwenye nchi tofauti, kwa sababu Burundi inafahamika ina watu wao wengi ambao wanaishi nchi za nje, lakini pia tuna mmoja wao ambaye yeye atatuambia yeye ni nani kupitia USAMBU, na tunasikia kama naye pia anaishi nje, labda atatuambia kisha atufafanulie zaidi.
Mimi naitwa Okito Abdalla, naishi Belgique. Mimi ni vice president wa diaspora, yani ya kuhusu watu wa USAMBU wa Belgique. Tunaishi huko na tuko katika watu ambao walianzisha ya mambo, tuko wengi lakini katika wao memba ni muhimu. USAMBU yani ni kusema nia yake nzuri ni usafi. Ya usafi maana yake kufanya usafi, kusafisha mji wetu wa Buyenzi katika mambo ya barabara, mifereji, mambo ya kuweka kutengeneza yani éclairage public, kuingia katika mambo yangine pia ya kuweza baadaye inshallah katika mambo ya madispensere, kama tunaweza kupata hata madispensere mbili tatu, ambulance hata tatu nne za Buyenzi baadaye inshallah. Hivyo ni vitu vya baadaye, lakini tukienda katika mambo ya maendeleo, ndio inakuja na maendeleo, ni mambo ya kusaidia watu wa nyumbani katika mambo mengi. Kuna sekta nyingi, lakini tutawafahamisha baadaye inshallah. Karibuni.
Labda kwa mtu ambaye sasa hivi anaangalia Instagram live anataka kujiunga na USAMBU, kuna kiingilio chochote labda kusema mtu unasajiliwa kusema uingie kwenye USAMBU?
Kwa kujiunga na USAMBU ni kujituma namba tu, kujiandikisha katika group ya ndugu zetu. Tuko na group mbili za USAMBU na tunatafuta ndugu zetu wazidi waongezeke. Mwote mwakitaka anaweza kujiandikisha wakati wowote, tunaweza kumpa namba akajiandikisha. Pia na kuna cotisation tu ya kwa mtu wa nje analipa ni dolari 10 kama yuko nchi za dolari, akiwa upande wa euro ni euro 10, na mtu mwenye hapa Burundi analipa ni 50,000 kwa mwezi, 10,000 kwa mwezi kama inawezekana inshallah.
Sasa hiyo 10,000 kwa mwezi, labda kuna mtu ambaye hawezi kuipata, eh? Kuna mtu kwa siku hata hiyo 10,000 ye haipati, labda huyo hawezi kuingia kwenye USAMBU.
Ningependa niwashereheshe watu pako sheria za kujiandikisha. Kujiandikisha inasemekana ni 10,000 carte d'adhesion kwa mtu ambayo yuko hapa Burundi, na mtu ambaye yuko nje ya Burundi ni dola 10, ambayo yuko Europe analipa euro 10, na pako wenye wako Australia pia wale ni dola, Kanada ni dola. Maana USAMBU imekusanyisha watu Warundi wote kutoka nchi tofauti, na kila nchi iko na representa wa USAMBU. Na hicho cha kusema yule ambayo kwa mwezi hawezi kupata uwezo wa kulipa hiyo 10,000, maana yake ni hivi tu, kuchangia franga za USAMBU zile za accounts ni kwa mtu ambaye yuko hapa ni 10,000, na yule mwenyewe hawezi kuchangia basi anaruhusiwa kuwa mwanamemba, lakini awe anajua anakuja kutoa uzuru. Tunaelewa hali za maisha za watu. Kuna watu ambao na wenyewe wanastahili kusaidiwa, wako miongoni mwa projet za USAMBU za kuwasaidia kulingana na wenyewe wapate uwezo wa kuchangia, wajifili kwamba na wenyewe wanachangia.
Labda kuna kitu ambacho mmekiandaa ambayo ni Idi, mtachangia na watu tofauti kwenye USAMBU, labda kwa sababu tunafahamu Buyenzi kwetu hapa watu wengi wanaopatikana hapa Buyenzi ni Waislamu peke yake, labda dini zingine zipo kwenye USAMBU.
Kwanza nimeathirika kujitambulisha, japokuwa niko naongea mimi ndio vice president na naitwa Mwevi Jumaine Parati. Na narudia kwenye swali ambayo nimeulizwa. Buyenzi sio mji wa dini. Buyenzi walio wengi ni Waislamu na USAMBU ni shirika la Wanyabuyenzi. Basi hata hiyo asilimia ndogo ambayo sio Waislamu, kwa sababu ni Wanyabuyenzi na ni shirika la Wanyabuyenzi, wote wamo. Buyenzi imekusanyisha watu wa aina yote, pako ambao ni wapagani, japokuwa ni wadogo sana, inaweza kuwa hata pasenti moja ifike. Pako ambao ni Wakristo, japokuwa na wenyewe ni wadogo, lakini tunasema kwa pamoja Buyenzi tunaweza, kwa pamoja Buyenzi ndio nyumbani, basi wote wamo.
Mtazamaji wa KZO TV online na pia ambaye unaangalia Aisha Amuri TV Instagram live sasa hivi, umepata kusikiliza mengi. Ni kwamba wameandaa kitu chao ambacho kitahusisha wazawa wote wa Buyenzi. Kitafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021. Itakuwa ni siku ya Jumapili na itakuwa ni kwenye shule ya Foreami. Kwa hiyo wao nia yao ni kuonyesha, ni kuchangia na wenzao au wenzetu ambao wanaopatikana Buyenzi, wanaoishi hapa Burundi na wanaopatikana nchi za nje ya Burundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna vingi ambavyo vitafanyika, kutakuwa kuna mambo mengi, kutakuwa kuna kuchangia chakula, kutakuwa kuna Idi. Kwa kifupi itakuwa ni kusherehekea Idi. Labda kwa ambao wanaotutizama saa hizi, hiyo Jumapili wategemee kitu gani?
Hiyo Jumapili wategemee kwamba itakuwa ni sherehe. Hiyo itakuwa ni sherehe ambayo itawahusisha ambao tumewaitisha wote wa Buyenzi. Buyenzi ni mji wenye asili ya historia kubwa sana kwenye hii nchi. Una asili ya historia zote ambayo ni mji mama, wa Bujumbura, kitofu cha Bujumbura. Maanake ukisema Buyenzi, sehemu zingine Bujumbura ndio Buyenzi. Sasa ni sherehe ambayo itakuwa na mambo mengi, mambo mengi sana. Tutachangia chakula, patakuwa burudani zenye asili ya Buyenzi. Maanake ni kitu ambacho tumewaandalia ni asili na burudani za Buyenzi.
Kwa hiyo mtazamaji wa Instagram live ya Aisha Amuri TV, usikose hiyo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika, kutakuwa kuna michezo mingi, kutakuwa kuna ngoma nyingi za asili ya Buyenzi, kutakuwa kuna watu wengi, kutakuwa
Taarab mimi itakuwepo, patakuwa msondo ngoma, taarabu zipo. Kwa watu wa nyumbani ni ndio culture yetu, yani inabidi hayo mambo yote yawe.
nadhani mmeshasikia vitu vingi vitakuwepo. Kutakuwa kuna taarabu, kutakuwa kuna msondo ngoma, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika. Kwa hiyo sio siku ya kukosa. Jiandae, hakuna kiingilio, si ndio?
Kiingilio kuna invitation tumetoa, tumewapa watu invitation, na yule ambaye hakupata anajifili Buyenzi ni kwao, karibu. Manake tumesema kwa pamoja tunaweza, Buyenzi ndio nyumbani. Tunaweza kama Afrika tumekusahau, karibu tunakukaribisha.
Kama ulivyosikia ambaye unanitazama saa hizi, huu ni mji wa Buyenzi ambao panaonekana hapa pote. Nia ni kubadilisha Buyenzi. Buyenzi ibadilike. Hapa nikiangalia kuna mabati ambayo tangu mimi nazaliwa yapo, lakini nia ni kutaka hayo mabati yatolewe, yabadilishwe. Yaani Buyenzi ibadilike, Buyenzi iwe mji. Sasa hivi Buyenzi mimi nimezaliwa sioni etage Buyenzi, lakini sasa hivi etage ni nyingi. Kwa hiyo tunataka Buyenzi tuibadilishe. Watu ni wengi ambao watakuwa hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Hawa wote ni ambao wanapatikana katika mji wa Buyenzi. Labda na wewe ni mzaliwa wa Buyenzi.
Naam, mimi mzaliwa wa Buyenzi, naitwa Huseni Decor kwa jina la maarufu.
Na ndio atahusika kwenye mambo ya decoration, don't decorate.
Ndiyo. Buyenzi njoo kwetu, njoo nyumbani, manake uchafu wote tunataka tuupinge. Ni kipindi cha kupinga uchafu wote wa Buyenzi inshallah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi, uchafu usiwepo Buyenzi.
Tutakuwepo pia naye Negative. Huyu sasa hatari sana.
Aha. Na mimi nitakuwepo pale kuwasha moto. Tutakuwepo na surprise, tuna nyimbo ambayo tuliandalia USAMBU. Hivyo basi ni wewe kujifikia mapema na kuweza kuja kujumuika na sisi. Buyenzi ni nyumbani, lazima twende kinyumbani nyumbani hivyo hivyo. Asante sana.
Shukrani sana. Ninachokuomba tu pia Jumapili tutakuwa tuko live. Tutakuwa tuko live Instagram live ya Aisha Amuri TV, pia tutakuwa live kupitia KZ Zehot TV. Tutakuwa tuko live kwenye mambo yetu. Kwa hiyo inakuwa sio ya kukosa. Hata ndugu zetu ambao wapo nje ya Burundi watapata kushuhudia sherehe zote zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasikia ni mpaka asubuhi.
Sherehe itaendelea, haina muda wa kuisha. Sherehe haina muda wa kuisha. Yule ambaye atajisikia yeye akwenda anataka kwenda nyumbani ataenda, hata ambaye atataka kuendelea ataendelea. Karibuni, karibuni, karibuni. Buyenzi ndio nyumbani, tunawaambia kila siku Buyenzi ndio nyumbani. Alafu kuna nembo ambayo hamjaona. Nembo hii hapa inaashiria kuwa Buyenzi, asili ya Buyenzi tumekoga maji ambayo yanaitwa Ndahangwa. Ndahangwa ndo mtoto wa mjini. Buyenzi ambayo akuka Ndahangwa haitwi ni mtoto wa mjini. Maanake asili ya Buyenzi ni haya maji, yana historia kubwa sana sana sana. Buyenzi ndio nyumbani. Karibuni tena.
Mnakaribishwa sana. Labda una cha kumalizia.
Mimi nitawakaribisha tu na wandugu zangu wote wenye ambao wako hapa wametoka nje, wote tunawaomba wafike, wasikose kufika, na invitation zao zote tunazo. Tunao watu kama tumefanya invitation za watu kama 75 wa kutoka nje wote, wa kutoka Ulaya, Amerika, Kanada, Australia na wengine wenye ambao watakuwa wamesawika, na wakaribisha, msikosi kufika, kwani tunawategemea mweye mje mjumuike na wengine ili mchangie pamoja na mpate raha pamoja, ili waoneshe wandugu zetu kama sisi wote ni wamoja na Buyenzi ndio kwetu. Na ule mwenye anajua kuzaliwa Buyenzi, japokuwa atakuwa kwamba yeye anahusika tu, ana rafiki, ana ndugu au ana kizazi au na ndugu yake, ajue kama Buyenzi ni kwao. Hatusemi wenye walizaliwa Buyenzi, tunao ndugu wa Buyenzi, wa rafiki wa Buyenzi, wa jirani wa wote tunawakaribisha. Na wale wote karibuni, wa ndugu zetu wa nje na wa ndani na Buyenzi wote mjumuike pale kwa Sengi. Watu wengi wanazoea jina la kwa Sengi, ukiwaambia Foreamia wapajui. Barabara 14 Buyenzi, pale pale kwa maduka unaingia mlango uko pale.
Labda sasa hivi nikwambie kitu mtazamaji. Sasa hivi tumepata Burundi sasa hivi au Buyenzi tumepata fursa kubwa sana. Watu naweza nikasema asilimia kama 85 wote ambao wanaoishi nje ya nchi ya Burundi, hususan watoto wa Buyenzi kutoka Kanada, kutoka Amerika, kutoka Europe, wote wako hapa. Wote wote wako hapa, bila kumsahau ndugu yetu hapa, naye pia ni mmoja wa watu ambao ameamua kuacha shughuli zote ili aje ajumuike na sisi katika hiyo siku. Ametoka huko amekuja hapa. Hivi tuna bahati sana, yani ni fursa kubwa sana, hautakiwi kuimisi, hautakiwi kuikosa.
Inaitwa Buyenzi Day. Ndio inaitwa Buyenzi Day, tariki 8 mwezi wa 8, 88. Yani le witi witi ndio imekuwa Buyenzi Day. Kwa ndugu zetu wanaoishi nje, kila mwaka tutakuwa tunafanya hiyo Buyenzi Day, itakuwa tariki 8 mwezi wa 8. Tunakuwa watu wote wameshafika. Mwezi wa 8 inakuwa ni date nzuri. Wenye wamekuja wa 7, wenye wamekuja wa 6, wamekuja wa 8, unakutania pamoja, tunachangia pamoja na tunafurahi pamoja na tunatizama cha kusaidia kama tutafuta tusafishe mifereji yetu, pesa za kusafisha mifereji yetu ya Buyenzi, usafi barabara. Barabara zimeharibika kuanzia kule barabara ya Zone, barabara ya 13, barabara ya 14 kuteremka mpaka Ruvumera kule barabara ya 19, 12, barabara ya 19, 20 kote, barabara ya 25, 20 ngapi, barabara ya 14 ina milima milima. Tunataka kutengeneza hayo mambo yote, Buyenzi itakate, Buyenzi iwe kama Kariakoo. Nia yetu ni kutaka hii Buyenzi na ya magorofa mnaona na hii misikiti, yani Buyenzi iwe kama Kariakoo au Eastleigh Kenya. Tuwe fier na mji wetu, yani tuzidi kutakatisha mji wetu. Hatuwezi kuwa wajanja, tunasema watu wa Buyenzi ni wajanja au tuna wasomi wengi wa dokta wa nini. Leo tuna mahospitali wa dokta, tuna maloya nje, tuna vijana mpaka wa mapilot nje, nje za nje, alafu kwetu pachafu, tutakuwa tunaaibika kweli. Buyenzi ni wajanja, lazima tuendelee tuonekane kama sisi ni waerevu na tuko wajanja, tuna vipaji vingi, tuna maloya, tuna madokta, tuna mambo yote tunao. Tunawakaribisha wote na Nadia, tunamkaribisha Nadia Hamisi asikosekani pia, alete naye taarabu zake pale. Karibu pia Nadia.
Asanteni sana.